Ya kuamini vijana wadogo, ni matunda ya kumpa nafasi kijana asiyekuwa na uzoefu, lakini ukamwamini akaenda kufanya kazi yake. Na Jean Charles Ahoua tuliamua kumeza jongoo, tukaamua kuachana na watu wenye uzoefu, wenye ubora, waliokuwa Simba kwa muda mrefu. Tukasema hawa tuwaache waende, tuanze mwanzo mpya. Yalikuwa ni maamuzi magumu mno. Hakuna mwanasimba ambaye alifikiria kama Simba tungeweza kufanya maamuzi hayo. Hakuna mwanasimba ambaye alikuwa na imani kama kijana yule atakuja kufanya balaa kubwa ndani ya Simba Sports Club. Lakini sisi tukasema togola gamale liwalo na liwe, acha tumwamini kijana mdogo, tumpe kazi kubwa. Na kweli Jean Charles Ahoua ametulipa ndani ya muda. Bado na yeye hajakuwa sawa sawa,
Ngapi naye asilimia zake?
bado yani ana 3%, sababu ukimwona anacheza kama ana noma noma hivi, ana aibu aibu, bado hajazoea.
Kama hataki hataki.
Hajazoea.
Lakini ukimwangalia sasa hivi na alivyokuja ana tofauti kubwa. Kwanza body morphology yake imeongezeka, yani size yake ya mwili. Najua alikuja kama wewe hivi zaidi. Alikuja mdogo mdogo, lakini hivi sasa vyakula na hali ya hewa ya Dar es Salaam ameanza kutanuka, ameanza kukaa sawa sawa. Kwa hiyo anafanya kazi yake ilivyotukuka. Yale maamuzi, kuna wanasimba walilia wakati tunaamua kuachana na baadhi ya wachezaji ndani ya timu yetu.
Tama Simba
Ehe, unawakumbuka we? Sasa wale wote hivi sasa wameamini kwamba viongozi wana jicho pana, wana jicho pevu, waliona mbali.
waliona mbali,
Jean Charles Ahoua anaweza asikufurahishe sana uwanjani kwa sababu anafanya vitu necessary. Napigiwa simu itakuwa safari imewadia.
ndege inaondoka hiyo.
Meneja mkuu. Namalizia Jean Charles Ahoua hapa sifa zake. Washaanza kuingia. Haya poa.
Waambiwa msubiri semaji,
ATCL ndege yetu hiyo.
wasimuache semaji.
Basi nakuja hapo. Bye, ya Tanzania inaniacha. Kwa hiyo Jean Charles Ahoua amedhihirisha ya kwamba Simba Sports Club viongozi wanaona mbali, na ndio maana tukaamua kumchukua kijana yule na anafanya kazi. Na sasa kila mtu kashasahau. Jean anaweza asikuvutie kwa sababu anafanya vitu muhimu tu, vitu necessary, vitu vya ulazima. Anachukua mali, mfano mechi ya juzi imepigwa mali pap katikati ya dimba, akapiga pasi ndefu nyuma ya migongo ya mabeki wa Azam, amekutana nayo Leonel Ateba, amekwenda kufunga moja kwa moja. Sasa angekuwa mtu mwingine angetaka ageuke, sijui afanyaje afanyaje, azunguke zunguke, watu wafurahie, lakini Jean Charles Ahoua anaiweka moja kwa moja.
Kumbe yamo
Sasa huyo ndio mchezaji ambaye anacheza direct football. Tukipata muda kama masaa 48 hivi nitakuja kumwelezea kiufundi Jean Charles Ahoua.
tutakutafuta.
Huu muda hautoshi, nitaachwa.